Yangu mwambie Bwana chenye mtumishi wako atahubiri mahali hapa. Mwambie Mungu akupe neema ya kuelewa jinsi anavyotaka, ya kuelewa jinsi anavyopenda hata leo usingizi. Mwambie Bwana, niko mbele zako asubuhi ya leo, nahitaji kuelewa neno lako, nahitaji kukuelewa zaidi, maana ni yeye tu anayeweza na ni yeye tu mwenye nguvu na utukufu. Mwambie Bwana, nasubiri neno lako asubuhi. Wewe ni Mungu
Sifa ni zako na mamlaka ni zako. Wewe ni Mungu unayestahili Bwana. Bwana, sifa ni zako
Bwana, nguvu ni zako Mfalme, mamlaka ni zako Mfalme wangu.
Ninawainua mbele zako, naombea damu yako Yesu wafunike mahali hivi ambavyo umeleta katikati yetu Bwana, kesho wako katika mji tunaombea maana neema Uingie Yesu, ukafanye makao ndani ya maisha yangu, ukafanye makao kwa maisha yangu.
Wewe ni Mungu unayeweza Mfalme wangu, sifa ni zako na mamlaka ni zako. Wewe ni Mfalme, wewe ni Mungu unayetawala Mfalme wangu. Sifa ni zako na uweza wako Mfalme. Acha ufalme wako, wewe ni Mungu unayetenda Mfalme
Nafungua moyo wangu Yesu, ingia Bwana ukatende kazi, ingia Bwana ndani ya maisha yangu, kanitumie Bwana jinsi upendavyo, kanitumie Bwana kama chombo Mfalme, nitumie jinsi upendavyo Ebeneza.
Sifa tawala, utukufu ni wako Mfalme wangu, sifa ni zako Mfalme, wewe ni Mungu Mfalme wangu, Tawala.
Mimi ni mdogo tu, wewe ni mfinyanzi.
Sema nami Mfalme wangu, sema nami, niko mbele zako Mfalme wangu, sema nami Mfalme wangu, nangojea ukaseme nami Mfalme wangu, sema nami asubuhi ya leo, wewe ni Mfalme.
Naomba Bwana ukanifinyange sawasawa Unifinyange, unifinyange Bwana, niko mbele zako Yesu, unifinyange kwa kusudi lako.
Sema nami, sema nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako.
Sema nami Bwana, nena Bwana na maisha yangu.
Bwana sema, sema nami. Sema nami, sema nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana sema,
Yetu Bwana aseme nasi. Bwana anene nasi. Aseme na moyo wangu, aseme na moyo wako, aseme na nyumba yako, aseme na nyumba yangu, aseme na kila hali leo. Mwambie tu Bwana, sema, sema nami leo, sema na maisha yangu, sema na nyumba yangu Bwana. Oh, nimekuja Baba, useme nami. Mwambie tu sema nami Bwana, ili neno la Mungu linapokuja mbele zetu, oh, kubali Mungu anene. Anaponena atafikia kilindi cha maisha yako, atafikia kilindi cha hitaji lako. Amini tu Bwana aliyetumana. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anayetupenda. Bwana anapoachilia neno hili kupitia katika vyombo vyake, watumishi wake ambao ameandaa kwa ajili ya kuwa baraka katika mji huu, najua kwamba Mungu aliyetumana, yeye ni Mungu anatupenda, yeye ni Mungu anakujua, anakuelewa vyema, anakutambua vyema, anajua hali zako, anatambua maisha yako, anatambua kile hali unayopitia. Mwambie tu Yesu, asante, asante Roho Mtakatifu nihudumie, Roho Mtakatifu nihudumie, Roho najikabidhi kwako Bwana, nihudumie siku ya leo. Natamani kusikia, natamani kusikia, natamani unihudumie, natamani Bwana neno hili linapokuja Bwana nalipokea kwa uaminifu, kwa nguvu zako Bwana, nikaingia katika mahali pasawa, udongo ulioandaliwa, udongo wa rutuba. Bwana napoliachilia neno hilo likapata nafasi katika maisha yako na maisha yangu siku ya leo. Asante Mungu, nakupenda, tunakuinua siku ya leo, nafurahia wema wako katikati yetu. Asante kwa wageni, asante kwa watumishi wako katikati yetu Bwana, tunakupenda, tunakuinua. Asante Bwana, asante Yesu, wewe ni mwaminifu nyakati zote Bwana. Oh, ndivyo leo umetuandalia siku ya baraka mbele zetu, tufurahie, tusherekee katika wema huu Bwana. Umetupa nguvu na afya, kama siwe Mungu hii mili ulioijaa ukaijazia nguvu zako hatungeweza. Tunakupenda na kuinua. Asante kwa watumishi wako walioingia Baba, tumewapokea kwa furaha. Wacha Mungu jinsi ulivyowaleta watakaposimama kwa madhabahu haya Bwana, tunawakabidhi kwako, wahifadhi, walinde, wafunike kwa damu yako Kristo. Wamekuja kutenda mapenzi yako hapa Ng'ombeni Baba, naombea mema, naombea makuu, vile watanena ndivyo Mungu utatenda juu yao, utawalinda waingiapo na kutoka, njia ambazo wamepitia Bwana, natumana ulinzi wako Jehova juu ya maisha yao. Baba, ni asante kwa ibada hii, asante Roho Mtakatifu, umeanza nasi na tayari Mungu unaenda kutenda. Pokea sifa, pokea na utukufu Baba, umetenda na kushukuru katika yote Bwana ni yako, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuweke tu mikono yetu pamoja tushangilie tukisema amen, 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 amen. Haleluya. Naomba tu tufurahie Bwana. Leo ni siku ambayo Bwana ametupa. Tunasikia mili yetu ina nguvu, tuna uzima, tuna afya. Hata pengine usikii kwamba pengine kuna mahali kunaumia. Amini tu kwamba unapotoka hapo unatoka ukiwa umepona. Bwana asifiwe sana. Nikishangilia mpaka saba utaenda mbele za Bwana. Mfanyie Mungu jambo ambalo pengine uliingia katika nyumba huwezi kulifanya. Kama ni kuruka, kama ni kushauti ama kupiga kelele. Naamini ya kwamba mwezi ni wa saba na ukuta wa Yeriko ulianguka mara saba walipozunguka. Tuko katika mwezi wa saba. Usichoke kumshukuru na kumwangukia mbele za Bwana leo na kumwambia Mungu unastahili katika mambo makuu. Moja. Tumefika saba. Ni katika ya saba nataka umfanyie Mungu jambo ambalo si la kawaida katika jina la Yesu. Unaweza kumshangilia kwa lugha yako. Bwana anasikia lugha zote katika jina la Yesu. Haleluya. Mbili. Aha. Tuko hapo, tuko hapo. Inua kia, inua kia. Tunaingia kia 3. Moja. Tatu. Bwana apokee utukufu katika anga ya Likoni na Ng'ombeni. Nne. Jina la Yesu.
Lipae ling'ae katika madhabahu. Tano. Baba, pokee sifa tukiwa hapa Ng'ombeni. Sita. Oh, Mungu ni yule ametukuka juu ya falme zote. Sasa ile ya mwisho tunaenda katika anga ya kiroho, tunaenda kupaa, tunaenda kumwambia Mungu na zaidi. Kama si wewe hatungekuwa hapa Ng'ombeni. Kwa utukufu wa Bwana. Saba. Asante Bwana. Oh, asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Oh, inapendeza, inapendeza. Amen. Asante. Asante. Asante waimbaji kwa kuimba. Tuwapigie makofi wanapenda kukaa. Amen, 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 amen. Naomba tu tukae tu dakika moja mbili, nataka tukae tu. Tulia katika miguuni pa Yesu. Amen. Pumzika tu kidogo kwa sababu Mungu ametubariki leo na ametuandalia siku nzuri, siku ya baraka, siku ambayo anatuwazia mema katika mji wa Ng'ombeni. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa leo, siku ambayo Bwana ameifanya. Nimefurahia kuona watumishi wa Mungu, Pastor John, rafiki yangu mpendwa, oh, na amenipenda na akasema Mango, oh, mpaka nikutembelee. Ah, Mungu apokee utukufu. Haleluya. Asante sana. Unajua ukiwa na rafiki, rafiki mzuri ni yule ambaye anakupenda na kuambia nitakuja nione mahali unaishi. Pastor John pamoja na watumishi wa Mungu nataka nishukuru kwa hiyo. Ng'ombeni si karibu, ni mbali, lakini neema imetosha. Mmefika, tunashangilia Bwana kwa hiyo. Kanisa, nataka tuweke tu mikono yetu furahie hizi baraka za Bwana ambazo Mungu ametuneemesha katikati yetu watumishi wa Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Asante. Watumishi wa Mungu, asante. Jisikieni huru. Hapa tunamhubiri Yesu. Hapa tunakuja kwa ajili ya Yesu na Yesu ndiye ametuweka makao haya. Amen. Nafurahi kuja kwenu katikati yetu. Sasa John, sijui niseme nini, lakini ni furaha kubwa tu. Asante. Pastor John ni rafiki yangu mpendwa sana. Mungu amemleta ushirika hivi karibuni, lakini hakuna mtu ambaye nimempenda kama Pastor John katika wachungaji wa ushirika. Amekuja kwa ushirika hivi karibuni. Miezi mingapi, Pastor?
Tuseme kama tu inaingia 3 sasa.
3 months. Pastor John si mgeni kwa si, lakini miezi 3 na amekuwa kama ndugu na wa karibu sana. Na hakuna siku tunaweza kwenda kwa ushirika tukakosa kukutana tukasalamiana. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba ni baraka. Na vile tumecheza naruka hivyo kwa sababu hata jana tulikuwa kwa mazoezi. Tunacheza mpira na yeye. Bwana asifiwe sana. Tunaporuka hivyo naruka sababu Mungu ametupatia afya. Tukiwa uwanjani huwezi kujua ni wazee. Unafikiria ni vijana. Watu wanashangaa kwamba nyinyi ni wazee ama ni vijana? Lakini tunasema ni kwa ajili ya Yesu. Amen. Sasa John, asante kwa kuja Ng'ombeni. Miguu yenu ikabarikiwe sana. Inasema kwamba imebarikiwa miguu inayopeleka Injili. Mungu awabariki sana. Naamini kanisa lilikuwa limewagusia kidogo, na nitamletea mchungaji ambaye ana ushuhuda mzuri. Na huu muda nimekaa na yeye, alijaribu kunishuhudia nikalia machozi. Nikamwambia Bwana, kitu gani kitatuzuia tusikutumikie? Kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali Mungu amekuokota, kuna mahali Mungu amekunyanyua. Wapendwa, jambo lipi litatusababisha tusimwabudu Mungu, tusimtumikie Bwana? Naomba tu mtumishi wa Mungu atakapokuja, kuna ujumbe wako. Bwana asifiwe sana. Na kuna ujumbe wako. Na nitaomba tu ushuhuda, ule ushuhuda pastor usikose. Kama utakosa, kuna ushuhuda ambao natamani, kwa sababu nimebarikiwa na ule ushuhuda. Amen. Na itakuwa ni ya baraka kwa watu wa Ng'ombeni. Najua tunajifundisha kwa mashujaa. Haleluya. Tunajifundisha kwa watu ambao wameshinda, na ule ushuhuda ambao Bwana anasema tukija pamoja tushuhudiane. Ule ushuhuda mwenzako utakuinua mahali. Uliokuwa chini utainuliwa katika viwango vingine. Amen. Kwa hivyo nitamleta na yeye najua atatuletea kikosi kizima. Amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Naomba usha wangu mlete mtumishi wa Mungu madhabahu, Pastor Benson.
Amen. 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 Tutashangilia mpaka afike kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tutashangilia, tutashangilia. Leo ni siku ya pekee. Amen. 1 2 3, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Ng'ombeni hamjambo? Basi hebu nyosha mkono wako tu hewani. Amen. Nawapenda sana na kuna neema kubwa mahali hapa. Pigia Yesu makofi sana. Amen. Mango ni babangu, namheshimu sana na hata yeye anaona heshima yangu. Amen. Kwa sababu mahali popote unapokosa heshima unaitwa mtoto mtukutu. Amen. Lakini unapokuwa na heshima utaitwa mtoto mzuri. Haleluya. Hata tukiangalia kizazi cha Yakobo, wale waliokuwa na heshima ndio waliinuliwa sana. Amen. Kwa hivyo mahali popote unapokuwa na heshima ujue unainuliwa sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Basi tunaweza kukaa sote. Amen. Tukae. Unajua tulikutana na Mango, tulikuwa kule town. Huwa tuna ushirika kule town pia. So kulikuwa na mkutano wa Injili ulikuwa umekuja mkubwa. Sijui ni kitu gani kilichonifanya nianze kuongea kuropokwa. Sasa nilipokuwa ninaeleza ile kitu, tulikuwa mimi na yeye na pastor mwingine anaitwa David Mise. Nilipokuwa namueleza na ilikuwa na kiu ya hiyo kumwambia, hata tulikuwa tulienda mpaka tukaenda tukawekwa laini ya mahali tunachukua chakula, lakini tunaendelea na zile story mpaka ile chakula tulikula nyama peke yake, sidanganye. Tulikula nyama peke yake, tukaacha mrundo wa mchele hapo. Wewe ukiona mchele unataka, sisi hata tuliuacha kwa sababu ile kiu ya Mungu tulikuwa tunaongea nayo na tukatoka na ule uwepo ambao tulikuwa tunaendelea kuongea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini before niende huko, amen. Unajua kila madhabahu ina taratibu zake. Huwa mimi napenda kusema ukiingia mahali pata kile ambacho umekipata vile kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana. Nimeingia hapa nikasikia uwepo mwingine mkubwa sana na nimefurahi kwa kufika, na Mungu ameniongoza na ameiandaa vizuri hii safari. Haikuwa na ugumu, ilikuwa rahisi sana. Nikaambia watoto wangu, unajua nini leo? Akasema sijui baba, tutaenda ng'ombeni. Amen. Na nikamwambia wewe na wewe tutaandamana tuende ng'ombeni. Haleluya. Haleluya. Na wakahabu sita wakafika. Na ndio nimekuja na wao. Ni vizuri kwanza before niendelee na zile mambo naendelea nazo, ni vizuri kuwajua majina. Usikae na mtu ambaye hujamjua jina. Amen. Yeah, wakuje hapa mbele maana sio watoto. Wakuje waseme majina yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaanza na mimi. Naanza na mimi. Mimi naitwa Pastor John Chiro Ngoka. Nimeokoka na mpenda Bwana sana. Kanisa ninayoabudu, mimi ndio senior pastor pale, inaitwa Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Na nimefurahi nimekuja rhythm. Amen. Hallelujah. Nimekinyaga madhabahu makubwa sana. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Amen. Haya. Tunaanza na wewe uliyeshika mic. Unaitwa nani? Hata inaweza kuwa mimi sikujui. Pia wewe uniambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona kambe hamna amani, hamna furaha, shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliye mbele yenu kwa majina naitwa Amina, mwana Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit.
Amen.
Nilikuwa Muislamu, usinione hivi. Tena mkubwa sana.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa Mtume sallallahu.
Lakini nilikuwa nashindwa hata kulipa rate 1500.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilivyoingia Jerusalem kwa Yesu, hata mwili umebadilika. Wewe mwenyewe unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwa waganga, Lakini nikienda kwa mganga nikija hiyo kazi yangu hata mobile haiishi. Nashangaa kwani shida iko wapi?
Ulikuwa unafanya kazi gani kwanza?
Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli.
Kwa unajua nimesikia mobile, nadhani ni simu.
Lakini nikipika chapati
Eh?
hata mobile haiishi. Imagine jana nilitoka kwa mganga na dawa zote. Lakini mobile haiishi, ninakula siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu.
Yes.
Maisha yangu yamebadilika.
Amen.
Yamebadilika na atazidi kubadilika kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Chochote unachofanya mtegemee Mungu.
Amen.
Imani yako iwe pale uliposimama.
Amen.
Na usiwe kitangetange wa makanisa. Kila madhabahu unaenda, kesho naenda kule, kesho naenda sijui CK, sijui Jerusalem, mara sijui Catholic, utajibeba na kitakuramba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mwana Jerusalem, kama wewe ni mwana ACK, ama wewe ni mwana nani, hebu kumbuka mahali umetoka.
Mwana wa Redeem.
Na ujue baba yako wa kiroho, usipomheshimu hakuna kitu utapata. Hakuna.
Pigia Yesu makofi.
Sasa uko hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Pastor John. Ukitoka ndio pastor umemsikia venye amesema. Alikuwa anasema mimi. Alikuwa anakusema wewe una nini? Una kipi unachofanya mpaka yeye akuseme? Ni maandiko ama ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuweni makini na huyu Yesu.
Amen.
Kuna mahali utaenda na kuna mahali utafika na watajiuliza ulienda wapi.
Amen. Amen.
Na kuna watu utawaleta kwa kanisa.
Amen. Amen.
Ukuwe na imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtanisamehe lakini naomba tu niimbe kidogo.
Ah, nyimbo tena. Haya. Mtamruhusu? Aruhusiwe? Unajua mimi sina mamlaka. Mamlaka ni ya Nicholas Mango, pastor wangu. Amen. Yeah, haya. Haya, kwa dakika moja.
Ah.
Huwa hata kule kwa shirika anasema 1 minute. Saidia na kitambaa. Asante. Thank you. Mungu akubariki. Haya. Nyimbo gani, worship ama praise?
Praise.
Haya. Pigie praise kwa dakika, yaani sijui ni moja na moja na robo ama moja na nusu.
Mbona una wivu baba?
Haya.
Acha tuendelee kidogo.
Eh.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna angeweza kuyatenda.
Ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda kwa nyumba yangu, ni Yesu awezaye kuyatenda.
Yesu Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Na yale ametenda kwa watoto wangu, ni Yesu awezaye kuyatenda.
Aya, aya kibasara. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, ni Yesu awezaye kuyatenda.
Yeye Baba, ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Sioni haya, sioni haya, sioni haya kwamba nimeokoka.
Aya, sioni haya, sioni haya, sioni haya kama nimeokoka.
Sioni haya mimi, sioni haya, sioni haya kwani nimeokoka.
Sioni haya, sioni haya, sioni haya kama nimeokoka.
Sioni haya mimi, sioni haya, sioni haya kwamba nimeokoka.
Ai Yesu. Sioni haya, sioni haya kama nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wa kiroho, naomba siku moja ututembelee Jerusalem.
Amen. Ushasema amekuita ni Roho wa Bwana.
Naomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hayo Mungu awabariki. Pale nashukuru kama mwombezi.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Yes. Haya, Pastor Timothy, karibu sana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimiane hewani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, amen.
Pokea.
Asubuhi ya leo namshukuru Mungu pale ambapo amenitoa ni mbali sana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nikianza kushuhudia kuanzia saa hii naona itafika jioni, maana ni mengi na ni makubwa, ni makubwa na ni makubwa.
Kweli. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, sitakuwa mrefu sana, naomba sababu naomba niseme jina peke yake na kule natoka.
Eh.
Okay, kwa majina naitwa Timothy Kombo, nimeokoka na ni Mduruma.
Eh. Amen. Amen.
Haleluya. Niko county 002 Kwale County, lakini nafanya kazi 001. Haleluya. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Nakwambia mamangu, dadangu, babangu ambao uko hapa mahali, naomba tumtumikie Yesu peke yake, maana ndiye njia na ndiye jina ambalo tumepewa. Haleluya.
Amen.
Hakuna jina lingine ambalo tumeshukishiwa, ni jina la Yesu peke yake, na ndiye njia ya uzima na mwangaza.
Peke yake. Ah.
Haleluya.
Hallelujah.
Okay. Haleluya.
Amen.
Niko pale Jerusalem Fire Church. Pastor wangu ni John Chiro Ngoka ambaye yuko mbele yenu.
Amen.
Ni mbali ambako amenitoa sana.
Amen.
Nimekuja pale mahali ilikuwa na niko hasla, nafanya tu kazi leo ni kule, kesho sina, lakini tangu nilipoingia pale mahali naona mkono wa Mungu.
Amen.
Ninaona mkono wa Mungu.
Yes.
Maana nilikuwa nikiishi nyumba single, lakini saa hii niko self.
Ah. Eh.
Tena ya kifahari.
Amen.
Tena ya kifahari, nashukuru Mungu.
Ah, hiyo siri hajawahi niambia. Hakuwahi niambia. Ah, we, hii madhabahu yako inaongea. Ukisimama hapa, hata nyinyi mlio hapa mchunge. Hey.
Haleluya. Ninakuomba, ninakusihi ukiwa mahali kwa Mungu ama ukiwa katika madhabahu, naomba tu ujitoe na roho yako yote.
Hey. Oh my Lord. Amen.
Usibakishe nyingine nyumbani.
Jesus.
Nyenyekea, mwambie Bwana, unajua wewe, unanijua wewe peke yako.
Jesus. Amen.
Siri zangu unazijua wewe. Kule ambako nimetoka unakujua wewe.
Kabisa. Kabisa.
Naomba tu uwe msiri wako awe ni Mungu peke yake.
Yeah. Yeah.
Na Mungu ambaye yuko kwa siri atakujibu kwa wazi.
Ay, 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 ay.
Haleluya.
Yes.
Naomba mbarikiwe kwa hilo, na pia nawakaribisha Jerusalem Fire Church.
Amen.
Mahali kwa roho. Amen.
Nitakuja na timu hapa, tutaijaza. Hata fanya siku weka harambee, tutakutembelea. Si ni sawa? Eh? Tusapoti kazi ya Mungu. Napenda sana kusapoti kazi ya Mungu. Amen. Tutaijaza hii kanisa na tutabadilisha hapa mahali. Hapa hii ready. Utaona. Karibu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen.
Yeah. Ile ni watu wanachangamka sana.
Mimi
Sijui hapa kukoje. Hii ni fire. Hebu huku na huku kuoni fire. Baraka zisichaguliwe na mtu mmoja.
Amen.
Haya.
Mimi nimefurahi siku ya leo kwa kuwa Mungu ameniokoa na amenilinda nikaingia mahali hapa.
Kabisa. Ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina yangu naitwa Christine Walongo, nimeolewa, nina mume mmoja.
Amen. Ndio vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu huko Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit, nikiwa chini ya baba yangu, yeye ndiyo anayenilea katika wokovu.
Amen. Amen. Ndio hiyo. Amen.
Niliingia Jerusalem kama sijui hata kusimama mbele ya madhabahu.
Amen.
Nilikuwa muoga sana, siwezi hata kusimama, hata kunyosha mkono kwa kanisa sikuwa ninaweza, lakini Yesu anaweza.
Eh. Unatetemeka.
Wapendwa, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mahali pale kuna mafundisho wapendwa.
Amen.
Tamanini siku moja muingie mahali pale.
Yeah.
Mafundisho ya mahali pale yaliniokoa.
Kila mahali kuna mafundisho.
Nikaachana na kila kitu niliyokuwa nikifanya.
Yes. Yes.
Nikamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na nilipomkubali Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na Yesu Akanionekania nikapata huduma mahali pale.
Yeah. Amen.
Mimi nahubiri mahali pale.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru baba yetu kutukaribisha mahali hapa na washirika nyote kwa jumla.
Amen. Yeah.
Tumeona upendo mlio nao.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwabariki zaidi.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtaweza kuinuliwa zaidi, mtapelekwa kiwango mengine katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yeah. Oh my God.
Wapendwa, msione mko wachache. Maandiko yanatuambia kwamba wawili watatu wakusanyikapo, Mungu ako pamoja nao.
Kabisa.
Hapa Mungu ako pamoja na nyinyi, ako pamoja na nyinyi, anawaona kabisa.
Hey. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kabisa. Kabisa.
Unapocheza ujue Mungu yuko karibu na wewe.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Katika jina la Yesu.
Hata tunapopitia majaribu, nyakati hizi ni nyakati za mwisho, mambo yameamuka ni mengi, vita ni vingi, si kwa ndoa vita ni vingi, si kwa huduma vita ni vingi, si kwa biashara vita ni vingi, si mashuleni vita ni vingi, si kwa vijana vita ni vingi, lakini tumtegemee Yesu.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kwa yote tunaweza, kwa yote tunayaweza tukimtegemea Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yeah.
Ukimpatia Yesu maisha yako, hata katika majaribu yako, wewe mtegemee tu Yesu.
Yep. Ndio. Amen.
Usimwache Yesu kwa pamoja na wewe. Hata kama unapitia magumu gani, jua kwamba Mungu anakuona.
Amen. Yes. Ah.
Hajakuacha mpendwa, hajakuacha bado, siku yako haijafika.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tunaambiwa kila kitu na wakati wake.
Ndio.
Siku itakapofika, yale majaribu yote yataondoka, kilio ulio nacho kitaondoka, utapata furaha.
Yes. Amen. Amen.
Wewe endelea kumtumikia Mungu, endelea kuwa karibu na Mungu, jisongeze mbele za Mungu kila wakati, naye utamwona Mungu akikushindia, sababu yeye tu ndiyo kimbilio, yeye tu ndiyo msaada wetu, hakuna mwingine anayeweza isipokuwa tu Mungu aliye juu mbinguni.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes. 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 Peke yake.
Kwa hivyo maisha yetu tupatie Mungu, mawazo yetu tupatie Mungu, na mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Haya, hiyo hata ilikuwa ni maombi. Hii madhabahu iko moto na nimesikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi namshukuru Mungu sana na Mango, ni tunamwita Pastor Mango, sijui hapa mnamwita Pastor Nicholas Mango. Amen. Nilimpenda na mumuombee kitu kimoja. Huwa namwambia pale kwa ile ushirika hakuna mtu atakuwa chama mzuri kama sio yeye. Na ninaongea kwa hii madhabahu yake, hata siogopi. Nilimsihi namwambia akaendelee kukaa pale. Maanake sasa sisi wengine tangu tulipoingia pale katika ushirika tumeanza kuona matunda yake. Ni baba mwenye hekima na mwenye maarifa. Mungu amemjalia. Na si mgomvi wa watu. Hata kama anaona kitu kinakoseka, yeye humwachia Mungu. Na ndio maana nikawa karibu naye. Mimi sikaribii mapasta hivi. Ukija ukiona mtu pasta ni rafiki yangu, nimejua huyu kuna mahali ananielekeza. Siwezi kushikana na mtu hivi hivi. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepigwa vita pale lakini hawamwezi. Na unajua kupigwa vita na mapasta ni kitu kingine kigumu sana. Afadhali upigwe vita na washirika. Lakini mapasta, ai. Na yeye sasa ndio anaongoza hao mapasta wote. Angalia kile kibali alicho nacho. Anaongoza watu hapa na anaongoza watu waliopakwa mafuta. Na anawakontrol. Na ni wasomi, watu wako na ma PhD na madigrii, lakini anaambiwa tulia na utatulia. Amen. So hicho kibali ni kikubwa. Na watu walikitamani lakini wakakikosa. Wacha tu niseme, aliye nyuma yake, ikiwa baba ndo anatuongoza hivyo, kuna mahali anatupeleka. Kama hamuoni mafunzo hapa, sisi mapasta wenyewe tunapata mafunzo kutoka kwake, na ana mwongozo mzuri sana, na ndio maana katika ule mwongozo wake ndio maana nimefika pake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni mchangamfu sana. Wewe unaona umri wake kama huo, lakini ukimuona uwanjani Umwezi wewe. Umwezi. Acha nikwambie ukweli. Hauwezi. Sasa hivi uko kwa uwanja wa Yesu. Unafikiri utamweza kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ushuhuda ambao si kwamba nimeambiwa, ni vitu najionea. Bwana Yesu asifiwe sana. So sitaenda mbali sana na sitahubiri sana. Amen. Lakini kuna kitu amenisii kwamba nisikose kukiongea. Lakini kile kitu nikikiongea huwa nikitoka hapa naenda kulia. Huwa sipendi sana kuongea. Amen. Nikitoka hapa huwa naenda kulia. Kwa sababu hata hiyo neema ya kuongea imeanza kushuka bila kuhubiri neno. Na hii amen. Wacha tu niende katika kitabu cha Mwanzo kwanza. Nigusie tu kidogo. Lakini nitakuja rasmi. Nitamwambia Baba aniachie huduma, aniachie hiyo ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni. Amen. So nitakuja. Sasa nimekuja tu kupatembelea nijue, kwa sababu nimeitwa na Bwana kupitia yeye hapa. Lakini nitakuja. Nitashiriki ibada hata ile nitakuja asubuhi sana tuanze pamoja na nyinyi. Haleluya. Lakini kwa leo nitawahubiria kwa ufupi nikisema ili niseme jambo na wewe na watu wa Mungu ambao wako hapa, baba zangu, mama zangu na watu wote wa Ng'ombeni pamoja na watu wa Likoni wote. Amen. Kitabu kinatoka katika Mwanzo 7 kuanzia 17 kwa sababu ya wakati, lakini tukianzia 15 pia itakuwa bora zaidi. Wacha niliweke mbele za Bwana hili neno. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako uliotubariki nayo kuona uzima na afya siku ya leo. Sio sisi tu, bali hata kwa watoto wetu na hata watoto wetu wengine hatuko pamoja na wao. Lakini katika ibada hii ya Jumapili ambayo tunaifanya hapa, kila mtoto wetu aliye mashuleni, familia zetu zilizo nyumbani, na wale ambao Bwana hawakuweza kufika siku ya leo, uwepo wa leo ukawafinike Bwana, na hata ujumbe huu ukawafikie katika kiroho. Ninaomba Bwana neno hili nikilikabidhi mbele zako na mbele za malaika wako, na mimi Baba nikiwa nimesimama mbele za watoto wako ambao Bwana umenibariki nao siku ya leo, nianze na wewe na nikamalize na wewe. Neno hili litakapoenda kutoka, yote yakawe ni yako kuanzia mwanzo na hata mwisho. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai Baba nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wacha, kuna msomaji anaweza nisomea vizuri? Sija akaona nimekuja na Biblia yangu nyingine. Amen. Kitabu ni cha Mwanzo. Amen. Mwanzo 7 kuanzia 15 hapo. Tutaenda kuzungumzia mambo mafupi tu, lakini nitayaongelea kiroho, na Mungu wa amani atubariki. Hata kama nitakushuhudia, lakini nataka niseme na wewe ujumbe huu, na Mungu wa amani atubariki sote. Amen. Basi nisomewe, maana nimeomba. Nisomewe tu. Yeah. Asante kijana, Mungu akubariki.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Mwanzo mlango ni wa 7 mstari ni wa 15.
Ndio.
Biblia inasema waliingia katika safina alimo Nuhu. Wawili wawili.
Waliingia katika safina alimo Nuhu. Palipokuwa na Nuhu. Endelea.
Wawili wawili.
Wawili wawili.
Wa kila chenye mwili.
Na kila chenye mwili kilicho na pumzi Ya uhai ndani yake.
kilicho na pumzi ya uhai ndani yake.
Endelea.
Walioingia waliingia
Walioingia waliingia mume na mke,
mume na mke, wa kila kitu chenye mwili,
na kila kitu chenye mwili,
kama vile alivyomwamuru Mungu.
Kama vile alivyomwamuru Mungu. Endelea.
Bwana akamfungia.
Bwana akawafungia.
Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku
Lile gharika lilikuweko juu ya nchi. Endelea.
Siku 40.
Siku ngapi? 40. Alafu
nayo maji yakazidi,
nayo maji yakazidi,
yakaieleza safina.
Yakaeleza safina. Hebu stop hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Bwana aliwazungumzia watu waingie katika safina, maana kulikuwepo na mambo ya gharika. Kulikuwa na ujumbe Bwana alikuwa amempatia Nuhu ahubirie watu, aambie watu Kwamba Bwana ataleta mapigo yake, kwamba Bwana ataleta majaribu yake, na akawasihi watu waingie katika safina, na wakiingia katika safina, hapo ndipo watakapoponea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale waliosikia na kuna wale waliogairi. Haleluya! Waliosikia waliponea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote unaambiwa wakati wowote ukitajiwa kuhusu vitu maji ni majaribu. Hata ukiota ndoto kwamba uko katika maji, jua hiyo ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika yale majaribu, Bwana akiwa pamoja na wewe na akiwa umeitii sauti yake, majaribu yanapokuja hayatakuangusha chini. Majaribu yanapokuja yanakuinua juu. Haleluya! Maana ile gharika, wale waliosikia sauti ya Bwana hawakuweza kuangamia. Yeyote aliye mahali hapa, kama atasikia neno la Bwana na atampenda Mungu na moyo wake wote, na kile atakachoambiwa atafuata, nakwambia hata kama utaona majaribu, haijalishi ni kwa kazi yako, haijalishi ni kwa ndoa yako, haijalishi ni kwa huduma yako, unasema mimi sitazama, mimi sitakufa, mimi sitaangamia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale waliosikia sauti ya Bwana hakika walipona, hakika waliishi vizuri, hakika walifurahi, lakini waliogairi, maandiko yanasema wote walikufa. Amen. Nakwambia mwanangu, ikiwa unasikia sauti ya Mungu, ikiwa inakunenea katika madhabahu haya, waambie wenzako, wahubirie wenzako, hizi nyakati na wachawi wamezidi, hizi nyakati wenye wivu wamezidi, hizi nyakati maadui wamezidi. Njoo kanisani utaokolewa mpendwa, njoo kanisani utaokolewa mama, njoo kanisani utaokolewa mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wenye viburi wakiangamia, tunaona wenye kujisifu wakiangamia, lakini wale watiifu wa Bwana hakika watainuliwa. Na ndio maana ninaongea na mtu, kuna mahali ambapo unaona katika mtumishi wa Mungu wangu ninayemheshimu sana, wakati nilipomshuhudia ule ushuhuda, aliniona ya kwamba nilikuwa yani kabisa ninaenda kukufa, lakini Bwana akawa upande wangu, hakika sikuweza kukufa. Na hata ninakwambia na wewe, hakuna majaribio yoyote atakuwa wakati Yesu amekushika mkono, hakuna chochote kitakuangamiza. Wakati Yesu amepamoja na wewe, hautaangamia wala hautakufa. Hata kama majirani zako ni wachawi, hata umetoka katika familia ambao watu wote ni wachawi, wakina nyanya ni wachawi, wakina babu ni wachawi, lakini wewe ambao umeitwa utabadilisha hiyo boma, utabadilisha hiyo familia, utabadilisha hiyo ndoa, utabadilisha hiyo mji. Sema haleluya. Ribabosanda. Yesu anaweza. Unaona majaribu harambo kisa, unaona kabisa maji yakanyesha katika nchi. Usifikiri ya kwamba kila mahali utakapokwenda utakosa majaribu. Majaribu hawezi kuyakosa, na Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake aliletaye, ole wake aliyebobea kwako, ole wake ambaye anakuroga wewe, ole wake anayekuendea kinyume, ole wake anayekupiga vita, ole wake atakufa, ole wake, ole wake. Haleluya. Ribabo. Najua kabisa yoyote aliyesimama na Mungu, Mungu hawezi kuacha mtu wake. Mungu hawezi kukuacha mama, hata kama kuna kitu unapitia, nakwambia Mungu hawezi kukuacha. Ribabosanda babosaya, lazima kuna kitu kitatendeka. Hata hii sauti ya leo, yule ambaye anapitia majaribu, hakika utaangamia mama. Ninakuombea leo, nakwambia hautaangamia. Ninakuombea mama yangu, nakuombea baba yangu, nakuombea kijana, hakika utakufa. Hata kama unaona ugumu wa kusomesha watoto wako, iko neema ya Bwana. Ribabosanda baba, Yesu anaweza. Tori kababoza. Haijalishi ni majaribu gani. Majaribu hata kwenda nyumbani kuonekana watu hawakupigii simu, maana wanajua hali yako ya kwamba hauna fedha. Kila wewe saa zote ukipigiwa simu unasema sina. Watu wamekubadilisha na kuwa yeye hata jina lake anaitwa sina. Hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Kila unalolifanya haliwi, lakini kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu, haukuja kanisani bure. Kuna sauti ilikuleta hapa, kuna yule aliyehubiriwa hapa, kuna yule aliyeletwa hapa, kuna wale walioitwa hapa. Wewe umeitwa, haujajileta mwenyewe. Kuna Mungu amekuunganisha na hii madhabahu. Hii ndio safina yako, hii ndio safina yako. Waliomwokoa Nuhu na watoto wake, wewe utaokolewa na kizazi chako, wewe utaokolewa na nyumba yako, utaokolewa na huduma yako. Nakwambia hautakufa. Mungu hapo mahali Bwana, Mungu wa Redeemer, Mungu wa Pastor Mango, Mungu wa Pastor Mango, ninajua atakuokoa, ninajua atakuinua, ninajua atakuponya, ninajua atakupigania. Sema amen. Ribabosi. Endelea na maandiko kijana wangu, endelea. Nasema mvua, gharika likainuka, wale wote waliogairi walikufa, wote waliosikia sauti ya Mungu. Nakwambia hata kukiwa na majaribu, hata kuwa utakuwa mgonjwa kiasi gani, utasikia ugonjwa umeua mwingine, lakini wewe umepona. Kansa imeua mwingine, wewe unapona. Ukimwi umeua wengine, wewe unapona. Haleluya, haleluya. Yaani unaweza chukua dawa tu na ile dawa ukamwambia Baba, hii sio dawa tena, hii ni nguvu zako. Mtoto wangu sitaenda kumaliziwa pesa, wakati Bwana una uwezo, wakati kwa nyumba yangu ninakuita, wakati kwa huduma yangu ninakuita, ninajua utatenda. Haleluya, endelea.
18. Maji yakapata nguvu yakazidi.
Maji yakapata nguvu, lakini katika zile nguvu za ile majaribu haikuweza kuzamisha safina. Maji yakapata nguvu. Unaweza ona majaribu ukaona yamekupiga sana, mpaka mama ukifikiria unaona ni kama hauna msaada. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nuhu, lakini Bwana akamnenea, hautakufa na nyumba yako, hautakufa na familia yako, hautakufa. Ya.
Ndio.
We, umeokoka?
Yes.
Nguvu si zako.
Ndio.
Haleluya. Hata wachawi kama wamepata nguvu kwa wengine, wanasifiwa na wengine. Wewe hautasifu mchawi, utasifu Mungu ambaye amekuumba, utamsifu Mungu aliyekuita. Amen. Sijui hata mzee fulani mchawi. No. Ai, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hakuna mchawi anayemwamini Mungu. Hakuna uchawi utakupata. Wataroga wengine, wataoa wengine, lakini mama utakuacha na watoto wako. Wewe mzee utaachwa na watoto wako, tena utafanikiwa. Haleluya. Unajua katika familia zingine kuna miji mingine wasichana hawaolewi, na hata akiolewa hakuna amani kule, kwa sababu kuna madhabahu hapa, kwa sababu kuna mwingine ana wivu kwamba ukisikia tu umeolewa, anasema kuna mahali utakuja hapa, na hata hiyo ndoa hatakaa.
Yes. Ndio.
Oh my Lord, wanaomtegemea Bwana wataoa, wataolewa, watafanikiwa, watafanyiwa harusi, watatolewa mahari, wataishi na amani.
Yes.
Ninasema na mtu leo, hata kama kwa ndoa yako unakosa amani, huyo Roho wa Bwana atabadilisha mume wako, atakupenda, atakufikisha. Kama alikuondokea, Yesu anakukosesha amani, atakurudia.
Amen.
Maji yakawa na nguvu, yakawa na nguvu, lakini the moment yanapokuwa na nguvu, Biblia inasema ya kwamba lile safina liliendelea kukua juu.
Amen.
Mama, umbea usikutoe kanisani,
Amen.
majaribu yasikuvunjishe moyo, yakutie moyo.
Amen.
Kila unapojaribiwa inuka, usizame. Kila unaposemwa, unapopigwa vita, usirudi nyuma, songa mbele.
Amen.
Hata mchawi akikuona unapiga hatua, atakuita wewe jina mchawi, maana amejaribu, ameshindwa. Atakuita mchawi, akose kukuita mchawi, akuite Jehovah ni kwa sababu ameshindwa. Haleluya! Na ninasema tena, anayepigana na wewe unayemwita Mungu mahali hapa hawata.
Midomo yao hawatakuweza. Kama kuna nguvu zingine wanategemea, hakuna nguvu inayomshinda Bwana, hakuna nguvu nyingine iliyo kubwa kuliko ya Mungu. Ah, Bwana anaweza, Bwana anaweza, anaweza Mungu, anaweza Baba, anaweza, anaweza. Huyu Mungu anaweza. Mama, Mungu anaweza. Jifikirie wewe leo, ni mangapi umepitia? Ni mangapi umepitia? Ulikuwa ukufe tangu ulipozaliwa. Watu walianza kukuchukia, walichukia wazazi wako, walichukia wazazi wako, wakachukia mamako. Ah, sababu sana ulipokatwa kitovu kilitafutwa kiwapi? Wale ambao walizaliwa na wakunga siku ile hospitalini wakaanza kukulaani. Umepitia mangapi? Magonjwa mangapi? Mungu akakuweka hai mpaka wa leo. Huo hai ulio nao si mchawi amekuweka, ni Mungu. Na kama Mungu ndo amekuweka, ana kusudio lake la kuwa hai leo. Na ile kwa sababu sasa imefika wakati tangu mjui Mungu ndo umemjua Mungu. Kama hakukuweza wakati ule, hata sasa hawatakuweza. Walikuwa kuweza wakati ule, lakini saa hizi unajua Yesu ni Bwana. Saa hizi unajua njia za kwenda kanisani. Saa hizi unajua time ya kuingia kanisani. Ninakwambia aliye na imani hawatakuweza. Hata wakeshe na matunguli, wakeshe na mahoteo, watembee na mahoteo, lakini wewe umefunikwa na nguvu za Bwana. Wawe mawanga wasio mawanga, watawaia wengine, lakini wakija kwako hawatakuona, maana damu ya Bwana imekufunika. Aya, aya, aya. Endelea. Yakapata nguvu. Ai, kuna vita vingine unaweza viona ukaona hapana, ni kama yale maombi hayajibiwi. No, yanajibiwa. Unajua hata mimi nilirealize kuna watu wamebarikiwa hapa lakini hawaoni kama wamebarikiwa. Kuna watu wametendewa hapa lakini hawaoni kama wametendewa. Maana yake kile alichokingojea hakikuja kile. Mungu anabariki kulingana na mipango yake. Haleluya. Hata angalia wewe saa hii haujaenda usiku. Na pengine ulikuja hapo ukiwa mgonjwa. Ulikuja hapo pengine ulikuwa kuna shida zingine. Jamani, usingoje baraka kubwa wakati hii ndogo inaanza kwanza. Kama umeshindwa na hii ndogo, hata ile kubwa itakuweza. Kuna watu wamebarikiwa hapa. Hata Roho Mungu ananishuhudia. Kuna vitendo ambavyo Mungu amekutendea na wewe uvioni, lakini kwa sababu unaombea lile lingine kubwa, wacha mwanangu kwanza, jua Mungu kwa hili ndogo kwanza, alafu ndio lile kubwa likija, uwe na roho ya shukrani kubwa. Haleluya. Haya, eh. Narudia tena. Kuna watu wamepona, kuna watu wamepata neema. Unajua kubarikiwa haimaanishi kuwa na magari, haimaanishi kuwa na manyumba, lakini afya yako ikiwa sawa na moyo wako ukiwa na amani na ukiwa na mtu wa kumtegemea kwamba kukiwa na shida ukiomba inatatuka, hiyo ni baraka kubwa sana kuliko zile za magari. Maana kuna baraka nyingine Mungu anakutengeneza nayo, akikupatia ile nyingine hovyo hovyo, mwanangu, unapotea, hutaonekana rhythm. Lakini ukiundwa vizuri na Mungu, ukibarikiwa vizuri na Mungu, kwanza ndio utakuwa namba 1 wa kushuhudia yale Mungu amekutendea. Kuna mtu amenielewa? Ha? Unajua umebarikiwa hapa? Unajua umebarikiwa hapa? Ukiwa na roho ya shukrani kwa zile baraka zile ambazo unaziona, ukiwa unawatazamia zile zingine, Mungu ataanza kukubariki na hizi zindogo, alafu akikupeleka kule anataka kukupeleka. Hata wana wa Israeli waliambiwa wataenda katika nchi ya ahadi, lakini hawakuenda straight hivi. Kuna mahali walipitishwa kwanza, kuna vita vilipitishwa kwanza, kuna mambo majaribu yalipitishwa kwanza. Mara na wengine wanaenda wanakosa chakula, wanamwambia Musa, wanalilia Musa, wanamwambia mbona wewe, kwani umetuleta hapa tufe? Kumbe Mungu alikuwa na mipango yake. Nakwambia hivi, mpango wa Mungu si kama mwanadamu, na adui akiendelea kukufuata, kuna mtego Mungu anaweka, kuna mtego Bwana anaweka. Unajua wana wa Israeli hawakujua Mungu alikuwa amewekea mtego watu wa Misri. Haleluya.
Amen.
Sasa wana wa Israeli wao walifikiria tu. Wewe unajua Mungu anakupangia nini?
Biblia inasema mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Wale wana wa Israeli walidhani watakufa pale kwa jangwa, maana hakuna njia. Sasa wewe pia unaweza ona majaribu ukasema hili jaribu litaniangamiza, maana unaona hakuna njia. Lakini kwa sababu unamtegemea Mungu, Mungu anatengeneza njia. Haleluya. Amen. Wewe unatengenezewa njia.
Amina.
Ai. Amen.
Amina.
Akawatengenezea njia. Tena Musa hakuingia wa kwanza. Unajua unaweza barikiwa wa kwanza kuliko pastor. Haleluya. Unaweza barikiwa wa kwanza kuliko pastor. Haleluya. Haleluya mama. Usikate tamaa.
Amen.
Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Haki ya Mungu. Ninaamini mama. Ayayaya. Kuna Mungu.
Amen.
Kuna Mungu ndani yako.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha. Kuna sababu. Hata kukaa hapa kuna sababu. Si hivi bure. Kuna sababu. Utasoma. Utasoma. Majina yataonekana kwa mataifa. Utatambulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma na utaendelea. Baba, tuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Yes, mipango ya Mungu si kama ya mwanadamu.
Amen.
Wana wa Israeli walidhani wanakufa katika jangwa, lakini Mungu akawaokoa.
Amen.
Mungu akubariki. Yes. Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema niwe nimekuachia baraka na ushindi katika maisha yako. Hawakujua mipango, walidhani wanaenda tu, na kila mpango wa Mungu anapotengeneza njia yako, adui hataweza kuipitia ile njia.
Amen.
Maana sio wewe ulioitengeneza, ni Mungu ameitengeneza njia.
Ndio. Amen.
Mtu asipopitia hapo, kama si mtu wa Mungu, atakufa.
Ndio.
Aliye na mawazo mabaya akiendelea kukufuata ataangamia, na sio wewe utakomwangamiza, ni yule Mungu unayemwabudu. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanatembea, watu wa Misri na wa Farao wakaona hawa tuwaendelee. Yaani imagine mtu anakosa akili, amekujaribu jaribu la kwanza ameshindwa. Tangu ulikuwa hujaokoka. Watu wa Misri, yaani imagine tangu akuwa kwao, tena wametoka kwao bado anawafuata. Mimi ninatamka tamko yoyote, kama alikuroga tangu ulikuwa hujaokoka na sasa umeokoka, akiendelea kukufuata wewe nenda mazishini. Nenda mazishini. Nenda mazishini. Changia hizo sanda. Nenda mazishini. Okoa wengine pale maboma. Okoa wengine. Anayeroga mume wako, anayeroga watoto wako, anayeroga maisha yako, nenda mazishini kwao. Hata maandiko yanasema usiwache wachawi wakaishi, bwana watasumbua watu. Ndio maana Mungu akawaangamiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu maliza. Maliza. Yeah. Hii madhabahu ni moto.
Amen.
Wewe unayeabudu hapa, usipobarikiwa, hiyo roho ya ile ondoa. Anza kuamalisha siku ya leo. Utaona baraka za Bwana. Endelea.
Yakazidi sana juu ya nchi,
Yakazidi sana juu ya nchi.
na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji.
Mtu wa Mungu akaelea. Utapepea katika majaribu. Tena utapanda vichwa vya maadui. Utakuwa juu yao, wao wakiwa chini. Utakuwa juu yao, wao wakiwa chini. Utakanyaga. Wewe angalia Yesu wakati maji alitembea juu ya bahari. Hakuzama. Hata hapa safina nayo unaangalia, safina nayo inatembea juu ya bahari. Aliye na Yesu atatembea juu ya majaribu. Aliye na Yesu atatembea juu. Utatembea, utatembea. Utatembea, utatembea. Kila aliye mhuduma mahali hapa, nakwambia Roho wa Bwana awe ndani yako. Yule ambaye ni intercessor mahali hapa, wale waombaji wa mahali hapa, wale wahubiri wa mahali hapa, wale washirika wa mahali hapa, Roho wa Bwana awe ndani yako. Roho wa Bwana awe ndani yako. Tembea juu ya maji, tembea juu ya majaribu. Majaribu yatakusoma, mapigo yatakusoma, magonjwa yatakusoma, uchawi hautakuangamiza. Utatembea juu yao.
Amen.
Utatembea, utatembea juu yao.
Utatembea. Ninahakikishiwa na Roho, yule ambaye anaendelea kumtafuta Bwana katika hii madhabahu, katika hii madhabahu, nakwambia leo, kama huu ndio ujumbe nimeletewa kwenu, nakwambia hawatakuweza, nakwambia hawatakuweza. Kijana usikate tamaa, mama usikate tamaa, siku yako imefika, siku ya Bwana imewadia, utatembea juu ya maji. Ori baba utawatembelea hata wale maadui, hautawaogopa tena. Hata kama unawajua kwao, watasikia umeingia kwa boma. Aya, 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 aya. Atakuja hapo akikuangalia na macho mengine, usiku utasikia kilio. Ya, ya, ya. Vita sio vyako. Wakati unamtafuta Mungu, vita sio vyako. Wakati unamwabudu Bwana, vita sio vyako. Bwana, vita si vyako. Washirika, vita sio vyenu. Wahuduma, vita sio vyenu. Wewe fanya huduma, fanya huduma, wacha waongee, fanya huduma, wacha waseme, fanya huduma, wacha wakuroge, fanya kazi ya Bwana. Haya, rabo saya, fanya kazi ya Bwana. Angalia kama safina inaelea na imebeba watu. Kanisa halitakufa. Ai, kanisa ni Mungu. Kanisa ni Yesu mwenyewe. Kanisa ni Yesu mwenyewe. Na kuna watu wamewabeba ndani. Kanisa ni Yesu mwenyewe. Kuna watu wamewabeba ndani. Waliobebwa na Bwana hawatakufa. Waliobebwa na Bwana hawatakufa. Kanisa ni Yesu. Amekuchukua wewe. Wacha kukutazama, hawatakuweza. Ikababuza. Kanisa ni Yesu mwenyewe. Ndio maana wakati Yesu alipotokea, Petro alimwambia nikijaribu na mimi. Alipojaribu alionekana Petro hawezi nibeba mimi, ni mimi nikubebe wewe. Haleluya! Alipopanda juu ya chombo, mawimbi yakapiga, akasema mimi ni mkuu wa mawimbi, mimi ni mkuu wa majaribu, mimi ni mkuu wa wachawi. Akanyosha mkono, mawimbi yakatulia. Watanyosha mkono katika nyumba yako, majaribu yatulia. Watanyosha mkono katika huduma yako, majaribu yatulia. Watanyosha mkono katika ndoa yako, majaribu yatulia. Watanyosha mkono katika maisha yako, majaribu yatulia. Huyo Bwana anyosha mkono, kila roho isiyokuwa yako iondoke kwa mwili wako, iondoke kwa nyumba yako, iondoke. Out. Ikarababaza. Ah, oritaya. Hakuna aliyemuweza Roho wa Bwana, hakuna aliyemuweza Yesu. Kumbe lile safina ni Bwana mwenyewe, ni Bwana. Kulikuwa na viumbe vyake waliosikia neno lake, waliosikia amri zake, wakaingia pale kwa sababu ya amri ya Bwana. Kumbe Mungu akawaokoa wakina Nuhu. Wacha ukaokolewe na wewe kwa sababu ya kusikia neno la Bwana. Wacha ukaokolewe na wewe kwa sababu ya kusikia huu ujumbe. Hata sijawahi hubiri kanisani kwangu. Ukiuliza hao watu, sijawahi hubiri, lakini Bwana amenituma hapa. Ujumbe umetoka kwenu, ujumbe umetoka kwa sababu kwenu. Orika babozaya. Acha Mungu anene, acha Mungu anene na maisha yako. Haijalishi ni kilio gani, haijalishi ni tabu gani, unafanya huduma sana, unang'ang'ana na maombi sana. Mungu wako hajakuacha. Usione kama Mungu amekuacha. Kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu ili Bwana akajidhihirishe kwa maadui zako. Ay. Wakati Mungu anaviruhusu vitu vije kwako, wakati Mungu anaruhusu majaribu yaje kwako, haimaanishi Mungu amekaa mbali. Akai mbali. Wakina Petro walimwamsha, maana walijua ni naye mkuu hapa. Ayaya, mama, baba, kaka, dada, kuna Yesu ndani yako na yeye ndio safina lako. Naomba unimalizie, maana wakati unaenda. Oh my Lord.
19. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi.
Sana.
Na milima mirefu yote iliyokuwa
Na milima mirefu, milima. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati unapanda mlima, unapanda kwa furaha? Hauwezi kupanda kwa furaha. Mlima ni kitu cha kung'ang'ana. Majaribu, unafika mahali mpaka unaona maisha unayoishi ni ya kung'ang'ana. Lakini Bwana anasema katika lile safina lilipanda juu ya milima yote. Utabarikiwa na hutabarikiwa kwa nguvu zako. Utaendelea na hutaendelea kwa nguvu zako. Utainuka na hutainuka kwa nguvu zako. Yuko Bwana atakayekufikisha hapo ile tamanio ya maisha yako, hiyo biashara umepanga kuifungua, huko mahali umepanga kuenda, hiyo nyumba umepanga kuijenga, hiyo huduma umepanga kuendeleza, lazima itafika kilele cha Bwana, lazima ifanikiwe, lazima katika jina la Yesu. Yesu anaweza. Mtu asikwambie, watu wasikwambie, wambea wasikutoe. Walioshindwa na huduma si wewe, ni wao. Walioshindwa kuendelea sio wewe, ni wao. Maana mwito wako si kama wao. Ai, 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 mama, usirudi nyuma kwa sababu fulani ameacha huduma ama ameacha Mungu ama anakutoa kwa ndoa maana amekosana mume wako. Nakwambia hivi, mume wako ni tofauti na mume wake. Vile ulivyo na imani yako ni tofauti na imani yake. Ninakupatia mfano mmoja. Maji hata yakiwa baharini yanaitwa maji, yakiwa kwa kibakuli yanaitwa maji, yakiwa kwa matone yanaitwa maji, lakini hayajafanana. Kuna maji mengi na kuna maji kidogo. So inategemea na imani ya mtu, inategemea na mwito wa mtu. Usidanganyike, mwanadamu ni yule yule, ni jina, lakini roho hazifanani. Naweza kuwa hapa kanisani unaimba vizuri, lakini kuna mwingine anakwambia wewe hujui kuimba, mwingine unaomba, mwingine anakwambia hujui kuomba. Hata ukiombewa unasema hiyo kanisa si kanisa. Wacha nikwambie, haujui anayekwambia ni nani. Yeye sio Mungu, yeye sio Mungu. Ni kwamba ameona mafanikio yako. Kitu kinachopigwa vita si kile kibaya, kile kizuri. Amekosa nani kwenda kumwambia mpaka anakuja kukwambia wewe? Kemea roho inayokutoa katika safina. Kemea roho inayokutoa katika huduma. Kemea roho inayokutoa katika safina. Unajua kuna watu walimwambia Nuhu, wewe umechanganyikiwa, hicho kitu unachokijenga. Ndio watu watuambia mvua wewe inanyesha. Kuna majaribu ya kawaida na kuna majaribu ya kusonga watu. Kama utamkosa Mungu, usilaumu kanisa. Kama utamkosa Mungu, usilaumu Pastor Mango. Ya, pigie makofi, amenisaidia kuhubiri. Ya, ni wewe mwenyewe. Haya, eh. Hata Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu watu walipenda uovu, na kuna watu wakaokolewa. Na wengine pale ati yeye anafikiria makabeji, anafikiria vitunguu saumu, anaangalia nyuma. Ukikuja ukiwa umeokoka, wacha kuangalia sijui nimetoka wapi. Zile sio ni ushuhuda, lakini si kuangalia na kuzipata. Ah! Oh my Lord. Sijui kama niendelee ama niachie hapo. Endelea, endelea. Nimeambiwa niendelee. In Jesus name.
Amen.
Ah.
Iliyokuwako chini ya mbingu ikatikiswa, maji yakapata nguvu, hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15.
Maji yakapata nguvu, Alafu
wakafa wote wenye mwili,
akafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi.
waendao juu ya nchi, Na ndege.
Aya, kila apendaye maneno ya dunia, kila apendaye anasa ya dunia, asiyesikia neno la Mungu, usifikiri ni mwenzako.
Hapana.
Huyo anangojewa na mauti.
Amen.
Na wewe unataka kuokolewa katika mauti.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema wale wote ambao hawakusikia waliangamia.
Amen.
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 Lakini wale wote waliosikia waliendelea kukaa wapi? Juu ya safina. The moment majaribu yanaendelea kuzidi, hiyo safina inaendelea kupanda. Na yaliposhuka yale maji, ile safina ikapata mahali pa kutulia, na wale watu wote wakatoka, watoto wako wakawa sawa, maisha yako yakawa sawa, ukaanza kumchinjia Bwana, ukaleta dhabihu za shukrani katika.
Kanisa unamwambia Bwana, Mango, Pastor Mango, nimemwona Mungu kwa hii madhabahu, nimeleta hii ni shukrani, nimeleta hii ni dhabihu, nimeleta hii, nimeona kazi ya mkono wa Bwana.
Amen.
Wacha nikwambie, watumishi hawajipendi, ila wanapenda washirika wabarikiwe. Kama hujui ujue leo. Hata usifikirie ati Pastor Mango anajipenda. No. Kufunga na kuomba ni kwa sababu gani? Ya wale watu waliopewa.
Amen.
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 Hata maandiko inasema wale wanaotambika kwa ajili yenu. Unaona? Mtu anayetambika si kwamba anajipenda. Amen. Kwa hivyo usituone sisi tunahubiri makanisani ukafikiri ni mapenzi yetu. Hata hatukutaka, lakini Mungu alitaka.
Amen.
Na Mungu akitaka, akisema wewe ndio utaendesha hii, utaendesha.
Amen.
Kwa hivyo mama, kuwa mwombezi wa mahali hapa, si kama ni wewe ulitaka, ni Mungu amekuita. Sio wewe kuwa mwimbaji wa mahali hapa, si kama ni wewe ulitaka, ni Mungu amekuita. Kuwa pastor wa mahali hapa, si wewe ulitaka, ni Mungu alikuita. Wacha watu wakuonee wivu, lakini fanya kazi ya Bwana. Tusifikiri tunafanya vitu kwa kujitakia masifa. Sifa ni zimwendee Yesu. Sisi hatutaki masifa.
Amen.
Tunataka kumuona Mungu kupitia maisha yetu.
Amen.
Amen. Hakika. So niruhusu niachie hapa. Haya, endelea, nimeambiwa niendelee.
Na wanyama wa kufuga.
Na wanyama wote wa kufuga.
Na kila mnyama
Mchawi huwa anaitisha makuku sana.
Ndio.
Na mang'ombe na mambuzi. Na hakuna kitu wewe ndio utatoka hapo ukiwa maskini.
Kabisa.
Utatoka hapo ukiwa hauna kitu. Umepeleka michele, mayai, tena anakutuma mpaka manazi, hakuna akupikie kuku wa nazi watoto wako wakule. Imagine wewe unakuja kununua imena. Na sukuma ya 10. Yule umempelekea kuku. Na hata pesa wako watu hujawahi kumbariki. Na mchawi umemletea. Lakini ukiokoka, wacha nikufunze kitu kimoja. Ukiokoka mtu wa Mungu, chochote ulichotoa mfuko wako ulipeleka kwa uchawi.
Yes.
Na kwa sababu Mungu anajua vitu zako, hakuna kitu kitasalia kwa mizimu.
Amen.
Hakuna kitu kitasalia, hata hiyo mbuzi, hata huyo kuku atakufa. Maanake wewe nguvu zako sasa umemgeukia Bwana. Hakuna roho yoyote itakayotawala mahali popote. Ni Roho wa Bwana atakayekutawala. Na Mungu atakuongoza maisha yako. Na kila kitu kilichochukuliwa kitarudishwa kwako. Na ubiri nasema hivi, kulikuwa na watu wenye ukoma wangapi?
Ndio. Yes.
Wanne. Kuna wale wanne waliombao walikuwa wanasikia njaa na wakasikia kuna watu hapo wako na chakula, lakini kuna jeshi kubwa hawawezi kufikia. Wakafikia wakati wakaamua, wakasema ina haja gani tukufe na njaa hapa, afadhali tukakufie huko.
Ndio.
Kumbe Mungu ndiye alikuwa ameongea, si wao. Walipoamua, walipochukua hatua, wakaenda.
Yes.
Kumbe wale watu nao wakasikia ni kama ni watu wengi.
Yes.
Wakasikia mishindo. Brr, brr. Anasema haya, watu wa Israeli hapa wanakuja na jeshi kubwa. Angalia watu wanne.
Amen.
Mama, hata kwa hiyo nyumba uko peke yako, wewe ni muombezi.
Yes.
Ayayayayaya. Watu watajiuliza hapo ni kwa kina nani? Huyo mtu anaomba na wakina nani? Hiyo sauti unayoisikia wewe sio ile mchawi anasikia. Anasikia sauti zingine za kumchanganya, anashukwa na wasemo, anakimbia kwa nyumba yake, anahangaika kwa nyumba yake. Na mimi ninasema aliyechukua vyako tunamnyang'anya vyake na vyako tunachukua. Haleluya. Ay, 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 ay. Kama kuna watu walikuibia nyota yako, kama kuna watu walikuibia watoto wako, watu waliibia ndoa yako, waliiba furaha ya moyo wako, ninasema hivi, tunaenda kuichukua, na hata vile vilivyo vyao pia tunavichukua.
Kila kitu chochote tunakichukua. Maana Biblia inasema wale watu wa mateso walikimbia, wale wenye ukoma wanne wakachukua vitu vyote.
Jina la Yesu. Oh yes.
Hata wewe wewe unasema oh, familia yangu sijui ni Waislamu.
Yes. Yes. Yes.
Mungu amepita wewe.
Amen.
Amepita wewe. Wacha hao wengine warukeruke, lakini wewe ndio chosen one wa Bwana.
Amen.
Umeitwa kwamba uchukue vitu hata vile vya watu, hata ndugu zako hawaelewi. Wale ndugu zako wamebandikwa maroho ya ulevi hawaelewi, wamebandikwa maroho ya usharati hawaelewi, wamebandikwa maroho ya uchawi hawaelewi. Lakini okoa hiyo familia, mama, okoa hiyo familia, kijana, okoa hiyo familia, baba, okoa hiyo familia. Wewe ndio sauti yako, hayo maombi yako ndio utaokoa hilo boma.
Jina la Yesu.
Kuna watu saa hii wewe haujui, lakini kuna vitu vinatendeka na ndio umesimama na Mungu hapa, lakini hawaoni kama wewe unawaombea. Hata ukiwaambia mimi nawaombea, hawatakusikiza. Amen. Unajua mtu ambaye ameshikilia Mungu sana heshimiki kwao. Hata sasa ukienda kusema ndugu zangu, hata tusimame hapa tuombe. Aya, asante. Nani amesema? Mungu akubariki. Hakuna. Maana wanakudharau wanasema, ah, sasa huyu naye anatuletea Ukristo gani huyu? Ameenda Likoni amechanganyikiwa. Aya, kumbe hajui kama kuna Mungu. Na unaweza omba mambo akatendeka hapo akasema aya, aya, ye, kumbe ni huyu. Wewe mama, usikate tamaa. Kuna Mungu ndani yako. Wacha watu wakutazame na hiyo macho yao, lakini Bwana anatazama na jicho lingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Maliza. Maliza kijana wangu.
Na kila mnyama wa mwitu na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai.
Ndio. Na kila mwanadamu, Nasema hivi, kama kuna mtu alikuwa anakujua na ni mchawi ama ana urogi wake ama anatumia nguvu zake na uliachana na hizo maroho, lakini still bado umeokoka, lakini unaona ni kama unaregeshwa nyuma na kwa sababu ya hiyo spirit mahali ulikuwa ukienda, ama wazazi wako walikuwa wakienda. Nasema hivi
Yes.
kwa sababu umeokoka na unamwamini Mungu kwa madhabahu, nasema hivi, usisalie mtu.
Ndio. Amen.
Kama ataendelea kukufuatilia, kusisalie mtu, kusisalie yoyote, kusisalie yoyote. Wote wakaishi kwa sababu ya hiyo imani, wote wakaishi kwa sababu ya hiyo mambo naomba hapa, wote wakaishi kwa sababu ya vile msimamo wako uliosimama na redio.
Kwa jina la Yesu.
Redeemed Gospel Church iwe ndani ya moyo wako, na lolote linalotamka ikafanyike. Maana hata Yesu wetu alituhakikishia akasema, ombeni, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye, ayayayaya, oh, baba, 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 baba,
Kila aombaye, kila aombaye, kila aombaye hupewa. Haijalishi utaomba nini. Kama unaombea familia yako, lazima kuna kitu utapewa. Kama unaombea mtoto wako, kuna kitu utapewa. Unaombea huduma yako, kuna kitu utapewa. Unaombea ndoa yako, kuna kitu utapewa. Hautabaki ulivyo. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, milango itafunguka. Hata kama walifunga na kufuli za kichawi, hata kama walifunga na madhabahu zao, hata kama walifunga na maagano yao, Bwana anaenda kufungua. Yesu anaenda kufungua.
Ah? Eh? Ah? Yeah. Ah? Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza. Amen.
Amen.
Nakwambia hivi, nakula temu yenu, naona nakula temu yenu. Wajua nimuuliza pastor, ibada hapo zinaisha saa ngapi? Akaniambia saa 6:30 ama saa 7. Lakini Bwana, Mungu ni mwema.
Amen.
Nilikuwa na sababu ya kuja hapa.
Amen.
Amen. Yeah. Hakika naona baraka. Inamisha kichwa chako mahali ulipo.
Baba, katika jina la Yesu, unawajua kwa majina, unawajua kwa shida wanazopitia, unawajua kwa majaribu wanayopitia, lakini kwa kukuinamishia wewe ni Baba, ni kwamba wewe ndio unaweza. Ezesha jambo kwa huyo mama, ezesha jambo kwa huyo kijana, ezesha jambo kwa huyo baba, nenda ukawezeshe Bwana, maana hakuna lisilowezekana kwako. Ulisema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako yanawezekana Bwana. Wewe tulitafuta mbinu nyingi tuweze, lakini kwa sababu sasa tumeokoka, tunajua yote yanawezekana. Hatutatoka hapa bure leo, tutatoka hapa tukiwa tumefunguliwa, tutatoka hapa tukiwa tumebarikiwa, na sisi ni washindi kuanzia leo, na sisi ni washindi kuanzia leo. Wacha roho ya ushindi iwe juu yetu Baba, ukatushindanie kila mahali, kila mahali tuingiapo na tutokapo, tuwazalo lililo zuri Bwana ukalitende katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, maana tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Niruhusu niende mahali pengine. Si ni sawa? Niruhusu niende mahali pengine. Sijui kama unajua hii sijui kama itakufurahisha kwa sababu ni kitabu cha hiyo Mwanzo 22. Lakini hii sitahubiri. Kuna kitu tunataka nisi. Amen. Hii inazungumziana kuhusu imani. Kuhusu imani. Mwanzo 22. Tusome. Message yangu iko kuanzia 6 lakini wacha some tu kuanzia hapo mwanzo.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu."
Alimjaribu Ibrahimu baada ya mambo hayo yote tuliyohubiriwa, akaja akamjaribu Ibrahimu, alafu
Naye akasema, mimi hapa.
Mimi hapa Baba.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Ndio. Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, nitakuagiza ufike pake ng'ombeni. Kuna kanisa hapo linaitwa Redeemed Gospel Church.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
Uende hapo ukatoe sadaka ya kuteketeza
huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Kwa hivyo Mungu anatuongoza ni wapi tunafaa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Endelea.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ibrahimu kwa sababu anampenda Mungu, kama vile wewe mama, kama wewe vile kijana, kama wewe vile mzee, ukafika, ukaenda, ukasikia sauti ya Bwana, ukaenda.
akatandika punda wake, akachukua vijana wawili,
Mama akajitayarisha kwamba nguo hii leo ndio nitavaa na kilemba hiki ndio nitajifunika kwenda kanisani, na hii ndio sadaka ambayo Bwana ameniongoza kwenda kumtolea. Endelea.
Akachukua vijana wawili pamoja naye,
Akachukua na watoto wake wale ambao pia wanamtii mama yao ama baba yao ama ndugu yake. Endelea.
na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Isaka mwanawe Akafanya maombi,
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Alafu
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
ndio pale,
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
ndio ndio, endelea. Alafu
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka,
ndio,
akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
ndio, Endelea.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Ndio,
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
ndio,
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Endelea.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka.
Ibrahimu alikuwa na imani sana na Mungu wake. Kitu anachozungumzia hapo katika kitabu cha Mwanzo ni kusikiza vile Mungu anasema. Amen. Kusikiza vile Mungu wako unayemwabudu anasema nini pasipo kujiangalia wewe. Amen. Unajua kuna watu wanampenda Mungu lakini ikifika wakati wa kumtolea Bwana, hapo ndipo palipo na maswali mengi.
Na mimi ukiniona hapa leo ninahubiri, kuna kitu ambacho nilijua siri kubwa. Hata tuwe tunaomba, tuwe tunahubiri, lakini tukiwa waizi kwa Bwana tutakosa kufanikiwa. So unaona sasa mmebadilika, mlikuwa mnasema imeni vizuri. Nimesema hii shilingi, lakini inatukosesha. Hii ndio inaweza fanya mpaka mchawi wako akawa na nguvu.
Ndio.
Hii ndio inaweza fanya mpaka ukalaumu kanisa, ukalaumu huduma.
Kabisa.
Kwa sababu haujawahi jua siri anachokipenda Mungu ni nini. Hebu nikuulize. Pengine kuna mahali popote Biblia ilisema kwamba nijaribuni kwa maombi.
Hapana.
Nijaribuni kwa kufunga.
Hapana.
Nijaribuni kwa kukesha.
Hapana.
Alisemaje? Kwa mahali Mungu ametoa ruhusa ni wapi?
Matoleo. Matoleo.
Ndipo pale moyo wako unadhibitika kweli, hii huduma yangu imekamilika kwa kumtii Bwana. Haya maombi yangu yamekamilika kwa kumtii Bwana. Vile wokovu wangu umekamilika kwa kumtii Bwana. Amen. Ama bado? Ukisikia kuna sauti inakwambia ya kwamba ati nikitoa hiki nitaenda kulala na njaa, ai, hata kile ulichonacho unachokiweka akiba, utamrudia Mungu umwambie, siku hizi hata sijui nikifanya kazi sijui pesa zinaenda wapi. Lakini kama ungemwekea Mungu hazina, hata Pastor Mango angekuja akashangaa. Maana hata unamwambia nimeona baraka. Haya, mpaka anashangaa, oh. Kumbe wewe umejua siri.
Amen.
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 Umejua siri. Unaweza barikiwa mpaka pastor akashangaa, mpaka akawa anakutolea mfano saa zote.
Amen.
Ah?
Amen.
Lakini hatujawahi jua siri. Siri tunayoijua ni mdomo tu. Lakini hatufanyi maneno ya Mungu ambayo yanatamka. Wacha nikwambie, anayependa Mungu hana malumbano, yuwafanya kile kitu Mungu anamwambia.
Amen.
Na huyo mtoto ni mzuri sana. Unaona Ibrahimu alikuwa mzuri. Anamwambia mtoto wake Mungu mwenyewe anajua. Kwa sababu gani? Hakutaka kugairi, alitaka tu kumwambia Bwana, sifanyi haya kwa mapenzi yangu, ni kwa sababu wewe umefanya.
Amen.
Kwa sababu wewe umesema. Fanya kitu kwa sababu Mungu amesema. Haleluya. Hebu maliza vijana wangu. Nimekwambia hii subiri na kuongelesha. Alafu ndo nikushuhudie kidogo, alafu ndo siku nyingine ndo nitakuja sasa. Amen. Alafu
Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Akamfunga, si kwamba hakumfunga, alikuwa yuko tayari.
akamweka juu ya madhabahu,
Akamweka juu ya madhabahu. Nitakuja kuwahubiria vizuri hiyo, lakini kwa sababu ya time sahihi nataka tu kuna ujumbe fulani.
juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake,
Ibrahimu akafanya kama vile Mungu alikuwa anamwagiza, anataka kumkata. Kwa kweli kabisa kumkata. Wewe wacha ile unasema ati nikitoa hii sijui nitakosa kitunguu. Wewe ulianza saa zingine hata kwa nyumba hakuna hata kitunguu. Na ulikuwa si kwamba ulitoa kanisani.
Akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
Akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndipo malaika wa Bwana
Ndipo malaika wa Bwana akatokezea kutoka mbinguni Angalia sasa hapa, wakati imani yako imedhibitika ya kwamba mimi nimeamua kumtolea Bwana hiki, hata kama kuna watu wananung'unika.
kutoka mbinguni akasema,
Amen. Ili Bwana akaweze kujitukuza kwako. Wakati unapofanya jambo usinung'unike.
Amen.
Usitoe sadaka ya kukufanya ukiona viazi kule unanung'unika.
Amen.
Ati unapiga sachi umekosa, nimeitoa yote. Unajua kuna watu huwa wanajipanga. Wanaona wanakosea kuitoa hiyo pesa. Amen. Anaangalia hii ni 50, hii ni 100. Ainuliwe Bwana kwa Unafikiri kuna malaika atatokezea?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Kwa Sababu sauti iliyonena kinyume na kumtolea Bwana sio ya Mungu. Hiyo ni ya shetani. Na ndiyo shetani anakufungia baraka. Wale waliokutolea hiyo kukuroga na kukufunga maisha yako waliagizwa na wakatimiza kile alichoagizwa na mizimu yao. Na wewe unaagizwa na Bwana hapa utoe zaka iliyo kamili, wewe unaiba, na Mungu anakuambia usiibe. Alafu anaambia nyinyi mnaniibia zaka zangu, kwa maana hamtoi zaka zilizo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Akasema,
Unaona watu wa Mungu wanaokamilika kwa Bwana wanasikia sauti za Mungu. Amen.
Amen.
Lakini kama ni mgumu, hata ndoto unazoota si za Mungu. Sijui nimepotea, sijui nini. Wewe umefikiria mambo yako. Tolea Mungu uone kama utaona hizo ndoto zako za maajabu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Unajua kuna ukija ukipata kuna poleni, lakini kama wapo lakini si vizuri. Ukija ukiona tu saa zote sijui ni nabii anakuja kutolea unabii, mtumishi atasema nimekuona ukifa. Huyo si unabii, anakushusha.
Amen.
Yaani wewe uniotei maneno mazuri kwangu, wewe ukiniotea ni shida tu.
Amen.
Yaani huyo Mungu wako wewe haoni uzima kwangu, anaona mauti tu, anaona nikiteseka tu. Ila ni Mungu huyu. Maanake shetani ndio hupanga kuniangamiza. Na wewe unaoteshwa ndoto za kuniangamiza. Amen.
Amen.
Nimeona huduma yako ikifa wapi? Na hii kanisa ni Yesu. Kanisa halifi.
Ndio.
Nani alikwambia kanisa linakufa? Ai. Kwa hiyo Yesu anakuja kuchukua nini? Anasema siku za mwisho anakuja kuchukua kanisa lake. Na wewe unasema linakufa. Hata huduma inakufa. Inakufa wapi? Itaondoka kwa mtu na Mungu atapeana kwa mwingine. Hata kama kuna mtu alitoka hapa akasema ninaenda, hakuna mtu asijienda kamili. Nakwambia wewe uliyebaki hapa utaendelea mpaka asikie umeinuka. Haleluya. Amen. Usifikiri vile alienda alisema hati wewe utaweza. Mbona ameenda na Yesu? Wewe endelea na Mungu. Atakuja kusalimia na unajua aliyeenda anaogopa kurudi, lakini utamregesha tu kwa kumtia moyo. Amen. Amen.
Amen.
Hebu maliza mtoto wangu.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
wala usimtendee neno,
wala usimtendee neno lolote,
maana sasa ninajua ya kuwa
maana sasa nimejua kweli kabisa wewe unanipenda. Mwanangu, kama umeazimia kunitolea mtoto wako, kweli chochote unachopata huwezi kuninyima mimi, huwezi kuniibia mimi, maana nimeona roho iliyo kamili, upendo ulio kamili, sio upendo wa unafiki. Amen. Hauna upendo wa unafiki, hauna upendo wa Mungu Mungu tu. Una Mungu na kuamanisha. Hata unapoomba ni rahisi kusikia dua zako, hata unapofunga ni rahisi kusikia dua zako, maana moyo wako hauna hila mbele zangu.
Amen.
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 Endelea. Endelea.
Iwapo hukunizuilia mwanao,
Hukunizuilia mwanao,
mwanao wa pekee.
Mwanao wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Ndiyo. Akaangalia juu. Yuko pale.
amenaswa pembe zake katika.
Hata hakujua ametoka wapi. Unaona saa zingine Mungu anaweza kukubariki. Amen. Na baraka zingine hata hukuwa unategemea kama unaweza kuja kubarikiwa. Unaweza kuja kutoa jambo vitu kanisani. Unaweza barikiwa ukajitolea kununua viti kanisani mpaka watu wakashangaa. Wanaona tu pastor anaombea viti karibu 20 pale. Na wewe unasema ilikuwa ni ndoto yangu, lakini kwa sababu nilitimiza kile Mungu alichonifanyia, nimeona baraka na ndio maana nimeona mimi pia nami niletee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza.
Sababu ya wakati.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Ndio. Badala ya mwanawe. Endelea.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Yehova Jire, Hata sasa katika hii madhabahu. Endelea.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Ndio. Nimeapa kwa nafsi yangu katika Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao,
wala hukuzuia sadaka yako,
mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki,
sadaka ya kipekee. Katika kukubariki kwangu nitakubariki,
na katika kuzidisha nitazidisha
wacha baraka tu, nitazidisha
uzao wako kama nyota za
hata wale watoto wako. Kama haukupata maarufu wakati wa ujana wako, nitakufanya uwe maarufu mama sasa kupitia wale watoto utakaowazaa.
Kuna mahali utatajwa au kutarajia kutajwa. Kuna mahali utaenda kukaa haukutarajia kwenda kupakaa. Maana mtoto wako uliyemhudumia pale madhabahuni, kuna neema ya Bwana imemfanya wewe uliyeomba, imekupeleka wewe mwenyewe huko mahali. Kama haujapeleka gari utapeleka, na kama hujajengewa utajengewa.
Tuombee, tutoe sadaka hata kumtolea mtoto wako, kwa sababu leo tuna nguvu, kesho hatuna nguvu, na hawa ndio watakao kuja kutulisha. Amen. Na ndio Mungu anazungumzia na Ibrahimu hapa, anaambia nitazidisha hata vizazi vyako, na hakuna mtu aliyepungua. Hata Isaka alibarikiwa, hata Yakobo akaja akaitwa mbarikiwa zaidi. Haleluya! Kwa sababu ya kusimama na haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niendelee, lakini kwa sababu ya wakati utaniwia radhi. Si desturi zangu, lakini kwa sababu ya hapa madhabahu nimeingia, nasikia tu mtu nikwambie, sijui kama umetoa sadaka. Umetoa? Bado. Wewe lete sadaka yako ambayo iko kamili. Kabla sijaondoka nikubariki hapa. Hata mimi nimekuja na bahasha haswa. Hebu itafute mahali ilipo. Ikiwa ujumbe huu umekuingia, hata usifikirie ni nini unatoa. Ngoja. Oh, sawa. Wewe itayarisha alafu ndo niombe. Itayarisha. Itayarisha. Hiyo sadaka ikakufanya uitwe mbarikiwa.
Amen.
Ukabarikiwe sana. Chochote utakachoenda kukigusa kwa mkono wako kikawe, hata kama kilikuwa kinakukosesha amani, kikawe kitu cha kufanya kurejesha amani. Haijalishi ni nini. Ishikilie kwa mkono wako wa kulia. Inuka tu mahali ulipo, uinue mkono wako juu. Tazama Baba, tunakuinulia sadaka zetu. Tazama Baba, kama ulivyomtazama Ibrahimu. Sadaka hii ikawe manukato mbele zako Mfalme. Tunaitoa katika mioyo yetu kabisa, ikiwa ni safi mbele zako, ili Bwana kile matamshi uliyoyatamkia Ibrahimu kaitamkie sadaka hii. Katamke jambo Baba kwa hii sadaka. Tamka jambo kwa hilo fungu la kumi. Tamka jambo kwa hiyo sadaka. Tamka jambo kwa hiyo shukrani. Tamka Bwana katika jina la Yesu.
Tazama kile anachoenda kukutolea. Tazama baba yangu anahitaji kuzidishiwa, anahitaji kuinuliwa, anahitaji kutendewa mambo. Baba anapotoa hiyo sadaka likawe manukato mbele zako, ukafanya mambo yakabadilike, ukafanya maisha yake yakabadilike, ukafanya ndoa yake ikabadilike, ukafanya huduma yake ikabadilike, ukafanya watoto wako wakabadilike katika jina la Yesu. Mahali popote baba yangu palipokuwa na ugumu, ukaparahisishe sasa, maana baba yangu Masia, sio kwamba tunakutolea tu, bali tunatoa mioyo yetu mbele zako Baba, ukaitakabali sadaka hii, ukaitakabali.
Kama ya Abel, ukaitakabali kama ya Ibrahimu, ukaitakabali kama ya Isaka, ukaitakabali kama ya Yakobo. Baba, pokea sadaka zetu. Baba, pokea na ukanene. Nena jambo Bwana, nena jambo Mfalme, nena jambo sasa. Baba, nenea hiyo sadaka. Baba, nenea hiyo sadaka, nenea hiyo sadaka, nenea hiyo sadaka, nenea hiyo sadaka katika maisha yake, nenea hiyo sadaka, njia zikafunguke, nenea hiyo sadaka, milango ikafunguke na madirisha za mbinguni zikawe wazi sasa katika jina la Yesu. Amani ikawe wazi, afya yake ikarudi, magonjwa yakaondoke, shida zikaondoke, vifungo vikaondoke. Tunakwenda kukutolea Baba yangu Masia. Maandiko yamesema malaika alishuka akamwambia Ibrahimu, tazama mawingu. Alipotazama juu akaona nyota, akamwambia nitakubariki. Wacha sadaka zetu tunazokuinulia Baba yangu Masia, ikawa ni mtazamo wetu, tukaone nyota, ukatutamkia juu ya hiyo sadaka. Yesu Baba, kamilisha ulioianzisha katika wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wangu pokea, Yesu pokea. Unajua moyo wa ule mama, unajua moyo wa ule mzee, unajua moyo wa ule kijana, unajua baba yao, kama vile ulivyojua moyo wa Ibrahimu, kama vile ulivyojua moyo wa Sara. Baba yangu, baba yangu, Sara alikuwa ni mtu wa kilio, Sara alikuwa ni mtu wa mateso. Huenda kawa kuna mtu wa kilio, huenda kawa kuna mtu anaona vifungo maisha yake. Baba amekuwa kuna jambo akiliombea, lakini halijatendeka. Wacha kupitia sadaka hii Baba, ukatende kwa kijana, tenda kwa msichana, tenda kwa huyo mama, tenda kwa huyo mzee, tenda kwa huyo mhuduma, tenda baba yangu, tenda kwa huyo mshirika. Kuanzia leo Yesu tunaibariki. Wewe ni Mungu, utaiinua sadaka hii, itanena katika jina la Yesu. Ikiwa kuna anga yoyote Baba iliyokamata nyota zetu, iliyokamata kipato chetu, iliyokamata kipawa chetu, iliyokamata riziki zetu, madhabahu yoyote, maagano yoyote, Baba yangu Masia, maana Ibrahimu alipotamkia madhabahu zilizonenewa kwake zilianza kuvunjika pale. Wakati unamtamkia baraka, madhabahu za ufukara zilianza kuvunjika pale, madhabahu za kwao zilianza kuvunjika pale, maroho ya nyumbani kwao yalianza kuvunjika pale. Baba, tunakunyoshea, vunja madhabahu za nyumbani, vunja maagano ya nyumbani, vunja kila madhabahu zinazotufinya, zinazotufinyilia, zinazotufinyilia. Baba, tamka baraka kama ulivyotamkia Ibrahimu. Sasa tamka Baba, ni wajibu wako kwa huyu mama, ni wajibu wako kwa huyu kijana, ni wajibu wako kwa huyu mzee. Tamka maisha yake yawe yamefunguliwa, akafunguliwa sasa, akainuliwa sasa, akafunguliwa sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasema ni asante. Tunakwenda kunyosha mkono wetu kwa kwenda kuweka baba yangu sadaka zetu katika madhabahu haya. Wacha Bwana tukabarikiwe. Tunapoenda kunyosha mkono, tunapokutolia sadaka, tukajinyakulia ushuhuda, tukajinyakulia muujiza katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana ni wewe Mungu mtakatifu. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba ni kwa ajili ya sadaka yako. Amen. Amen. Tolee Mungu sadaka. Tolee Bwana sadaka pasipo kufikiria. Tolee Bwana sadaka. Yes. Mimi nimekuja na bahati na nimekuja nikamtolea Bwana sadaka. Tolee sadaka iliyo safi kabisa. Sadaka kwa ajili ya watoto wako wakasome, waliofungwa wakafunguliwe. Njia zako umetamani kuoa, umetamani kuolewa. Kwa heshima ninawaombea kila mabinti wetu wote na vijana wetu katika maisha yao, wasipate waume wa kwenda kuwatesa, wapate waume wa kwenda kuishi maisha mazuri, wapate wake wa kuishi maisha mazuri katika jina la Yesu. Yeyote aliye na mipango wa kumuumiza moyo wake, Baba, utamwondoa mbali, bali utaleta aliye mwema, iwe ni kwa kijana, iwe ni kwa msichana.
Na hata kwa zile ndoa tunaishi Bwana, tupe amani na furaha Mwokozi wetu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, tunaibarikisha sadaka hii iliyotolewa. Wale ambao hawakuweza kupata siku ya leo, ninaamini Bwana utawabariki na watakutolea. Na kwa wale ambao wamekutolea Bwana, nenda ukanene na wao sasa. Kuanzia sasa, Baba yangu, fanya kazi yako, badilisha maisha yake kuanzia sasa. Baba yangu akitoka mahali hapa, amani na baraka zimfuate katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu, ninajua umeipokea, na katika mapokeo yako Baba unaenda kwa ajili ya baraka na muujiza. Pokea sifa na utukufu Yesu wetu, maana tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao umewajibika kwa kumtolea Bwana. Sasa tuingie katika hiyo kipindi ambacho Bwana amesema ya kwamba niende nikashuhudie. Mungu akubariki. Barikiwe sana. Amen.